Brian Ouma for that report. Now, for many young people, the road to success is rarely straight. For Richard Mbugua, it began by roasting maize by the roadside in Embu County. But his dream went much farther. Through determination, resilience, and hard work, the young entrepreneur managed to complete a university and earn a degree. Now he has returned to the very spot where his journey began, sharing his success with the customers who witnessed his early struggles. Vivian Anyango brings us a story of determination that proves where you start does not have to determine where you finish.
Richard Mbugua roasted maize on Embu streets to manage his academics in university, hiding his maize roasting hustle from classmates. Years later, still in his graduation gown, he returned to the same stand, met by cheering customers and even a cake. Narrating how he managed business and classwork, Richard Mbugua states that his days began at 4 a.m. in order for him to be able to balance work and studies, saying his business paid his rent and was his major source of income.
Naamkanga mapema sana ndo niweze kubalance masomo. Naamka saa 10 naenda kutafuta mahindi. Kama kuna class ya saa 1 naenda saa 1 class. So huku masomo ni kupanga tu timetable yako. Nikitoka kazi naenda nafanya research kidogo huko library, naenda kwa nyumba. So mbona naweza kubalance long holiday ndo nafanya kazi vizuri.
Embu Senator Alexander Mundigi was taken aback by Mbugua's determination, offering to facilitate the computer science graduate in acquiring a passport so that he would be ready for any employment opportunity requiring him to travel abroad.
Kazi ni kazi na uko na njia ya kwenda kazi majuu. Ingine nataka nimalizie na ujue nataka utafute kazi. Mimi mwenyewe nimejitolea. Mimi nitakulipia next week, nitakulipia pesa ya kutafuta passport.
Cecily Kithaka, businesswoman in Embu Town, who witnessed the young man endure the scorching sun while roasting maize in effort to raise money and remain in school, also expressed her joy at seeing Mbugua graduate.
So bidii yake tumeiona kwa kazi yake yenye anafanya hapa, na pia venye amegraduate leo ni kwa sababu alikuwa mtu mwenye anajitolea sana. So I would want to encourage watu wa age yake wale wako shule ikuwe mfano. This a young man who very many young people can emulate because ameonyesha kwa vitendo, na saa hii tuko hapa tukisherekea. In fact, I am one very happy person today.
Richard says that his campus journey has not been easy throughout, that his maize roasting business became his lifesaver in difficult times.
Imekuwa ngumu, si rahisi. Kuamkanga asubuhi kusoma wakati wa mtihani na saa zingine una pesa unahitaji kuja kazi. Haijakuwa rahisi, but cha muhimu huku campus masomo kujisomea utajitahidi, but ukikosa chakula hasa itakuwa challenge. So imekuwa ngumu, but hii kazi imenisaidia, imenishikilia at least kidogo tu, ikanipea hope ya kumaliza shule na hiyo nguvu.
Mbugua's story is not only a reminder that there is dignity in honest work and no shame in starting small, but also an indicator of the extremities of unemployment in a troubled education funding system that prompts young people to go an extra mile to progress in life. Vivian Anyango, KUTV.